Jirani yako, hutaki kupenda mwenyewe, kusema tu mimi ninapenda Mungu. Lazima ufanye uamuzi ulio sawa, ujue kile kilicho sawa na ufanye uamuzi. Umejua ukweli, fanya uamuzi, ufuate ukweli. Wachungaji wako kila mahali wanahubiri, wainjilisti wako kila mahali huku barabarani wanahubiri, wanaeneza habari njema. Ingawa kuna watu wanajua kwamba kile ambacho anachohubiri ni kweli, lakini hakuna mtu anataka kuamini kile ambacho anachohubiri akafuate. Praise the Lord. Utasikia tu akipita na nje na anasema ukweli, na anasema ukweli. Praise the Lord. Hapo kweli amesema ukweli, lakini yule ambaye anayefuata huo ukweli hakuna. Kwani mara ngapi tumeambiwa kwamba acha hii njia, na bado mpaka sasa ndio tunaenda nayo? Acha hii tabia. Ikiwa unajua ya kwamba huyu mwenye ananionya na ukweli kabisa, na neno la Mungu pia linakataa, na Mungu pia hapendi chenye ninafanya, lakini umeshindwa kufanya uamuzi. Praise the Lord. Unaambiwa kabisa acha hiki. Hata Roho wa Mungu ashakuzungumzia akakwambia acha kitu fulani, lakini hutaki kuacha. Praise the Lord. Yesu anasema kwamba tunasema yale ambayo tumeyaona na tunashuhudia yale ambayo tumeyasikia, lakini hakuna ambaye anakubali. Makuhani, waandishi na wazee waliona Yesu akitenda mambo makuu kwa neno ama kwa jina la Mungu, lakini hawakutaka kukubali. No, umeona kazi kubwa za Mungu ambazo amezitenda katika maisha yako, lakini hutaki kumkubali, umfuate kikamilifu. Praise the Lord. Wengine wetu hapa tungekuwa tusha kufa kitambo sana, lakini Mungu alituponya wakati madaktari wameshashindwa na sisi. Mungu akakuja akatuponya wakati kila mmoja ashakata tamaa na sisi. Kwa hivyo unajua uweza na ukuu wa Mungu ule ambao unaweza fanya, lakini umeshindwa kufanya uamuzi kumfuata. Praise the Lord. Unaweza sema ya kwamba mimi nafuata Yesu, mimi namfuata, lakini Mungu mwenyewe ndiye anakujua. Hiyo roho yako Mungu mwenyewe ndiye anakujua. Mungu pekee ndiye anayenijua. Kwa sababu tumeshindwa kufuata Mungu kikamilifu. Kuja kanisani si shida, lakini je, matendo yetu yako aje? Inadhihirisha kumfuata huyu Mungu? Maneno ambayo tunayoongea, tunayozungumza, inaachiria dhahiri ya kwamba tumemfuata huyu Mungu. Kwa sababu kumbuka, siku za mwisho tutaambiwa, tutaenda tukidhani ya kwamba kumbe kanisa tulienda kanisani, kumbe tukidhani kanisa ndio wokovu. Mungu tukifika huko anatuambia hatujui. Itakuwa aibu kubwa sana Mungu kutukataa. Na pale kwenu ulijulikana ya kwamba umeokoka, lakini kwa sababu hukuchukua uamuzi kikamilifu kwa kila kitu ukabaki. Kwa sababu kuna mahali ulikuwa unaogopa kutaka kuonekana mbaya, unafuata watu ambao wanaofuata uamuzi mbaya kwa sababu ya kuwaogopa. Siku ya mwisho Yesu aende akukane. Biblia inasema ya kwamba wakati tukimwonea Yesu haya, hata sisi atatuonea haya mbele za Baba. Acha nisome mstari wa 14. Nimesema nitasoma nikirukaruka tu. Nasema, na kama vile Musa alivyo mwinua yule njoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu Hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Ili kila mtu aaminie, imani, uamuzi wa imani. Lazima ukubali kumwangalia Yesu kama vile Musa alivyoinua nyoka jangwani, watu wakamwangalia wakapona. Ndivyo Yesu ameinuliwa ili kila mmoja ambaye anayemwamini huyu Yesu akaweze kupata uzima wa milele kupitia yeye. Imani. Praise the Lord. Lazima umwamini ili upate uzima wa milele. Na matendo ambayo tunayoyafanya ndio itakayo tuambia ya kwamba tumemwamini au la. Ni mara ngapi umepingana na roho yako na nafsi yako? Unaona hiki ndicho nafaa kufanya kiko sawa, lakini unashindwa kufanya uamuzi ulio sawa. Praise the Lord. Ni mara ngapi umeshindwa kufanya uamuzi ulio sawa? Lazima ufanye uamuzi, hata kama itakosti uhai wako. Fanya uamuzi, acha kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunasema unaonaga ya kwamba ukiamini utakufa ama utapitia matatizo. Hata kama ni shida utakoka kwa shida. Hata kama utaamini kwa shida, fanya uamuzi ulio sawa. Situations zimetufanya tushindwe kufanya uamuzi ulio sawa. Changamoto ambazo tunazozipitia zimetufanya tushindwe kufanya uamuzi ulio sawa. Jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ila kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Hakuna mtu atamani uzima wa milele. Kila mmoja, hata muuaji ukimuuliza unataka kwenda wapi, kuzimu ama mbinguni, atakwambia nataka kwenda mbinguni. Lakini kufanya uamuzi wa kuacha dhambi ndio hataki kuacha. Praise the Lord. Kila mmoja anataka maisha soft soft, anataka maisha ya raha. Utaki kupitwa na raha za aina yoyote. Ukisikia sherehe iko huku, utaki kujua ni sherehe aina gani, uko mbioni. Ukisikia watu wanaenda huku, utaki kujua wanaenda kufanya kitu gani, uko mbioni pamoja na wao. Umeshindwa kufanya uamuzi ili ukaweze kupata uzima wa milele. Jueni hapa tunafanya, itabidi tutie bidii ili tupokee huu uzima wa milele, kwa sababu haupatikani na watu wanyonge wanyonge. Chanzo mstari wa 19 tunashuka. Nasema na hili ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Praise the Lord. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Nuru ishafika ulimwenguni. Yesu neno lake ni nuru. Kila mtu anajua ukweli. Kila mtu anajua kilicho kizuri. Kila mmoja anaona nuru ndio ile pale. Lakini hakuna yule ambaye anayetaka kuingia ndani ya hiyo nuru. Kwa sababu hakuna yule ambaye anayetaka Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Watu wengi wanaogopa kukemewa matendo yao, kwa sababu ukija katika nuru, kile ambacho ulichokuwa unakifanya cha ndani ya giza kinakuwa dhahiri, kinaonekana sasa. Lakini ukija katika nuru hutaki kukemewa. Na kwa sababu hutaki kukemewa, unaona ya kwamba heri nirudi katika giza tena, badala ukuje ndani ya nuru na uamue, ufanye uamuzi kukaa ndani ya nuru. Praise the Lord. Watu wengi sana wamekuja katika nuru na unaona kabisa Mungu, mtu anataka nuru kweli, lakini kufanya uamuzi kukaa ndani ya nuru ni ngumu. Praise the Lord. Vile mtu alivyokuwa anavaa huko nje kama kahaba, unataka uingie ndani ya kanisa pia uendelee kuvaa kama kahaba. Na kwa sababu matendo yako yanaonekana, kwa sababu umeingia katika nuru, ukiambiwa acha kuvaa hivi, wana wa nuru wanapanga hivi, hutaki. Utakazoanza kusema ni kwamba nikiingia pale kanisani mimi ndio wananihubiri siku hizi. Badala ukubali kukemewa kwa sababu umeingia ndani ya nuru, na nuru, ukiingia katika nuru matendo yako yataonekana dhahiri. Ukikemewa ukiacha, utafanana na mtu wa nuru. Praise the Lord. Kwa hivyo watu wengi wameshindwa kuja kwa nuru kwa sababu wanaogopa. Njoo, kubali kukemewa ili ukafanane na wana wa nuru. Fanya uamuzi, toka katika giza. Praise the Lord. Kwa sababu ukiendelea kukaa katika giza, dakika ya mwisho utaangamia. Hiyo raha watu wanayokula huko nje ni ya muda mfupi. Kila mwanadamu amewekewa miaka ya kuhesabiwa hapa duniani, si mingi. Na kila mmoja ajui siku yake ni gani. Kwa hivyo ile miaka Mungu amekubariki nayo itumie vizuri kumpendeza Mungu ili akakuridhie uzima wa milele. Praise the Lord. Yaani watu hawataki kuambiwa makosa yao kabisa, na wanataka nuru, kukaa katika nuru. Wanataka mchungaji ahubiri kile kitu ambacho wanataka wao bila kukemewa. Na wengine wakikemewa wanasema kwamba pale mahali sirudi tena. Unatafuta kwenda mahali pengine. Na the more unaendelea kutafuta kwenda mahali pengine, utapata uko katika giza. Kwa sababu saa hii kuna makanisa ya nuru na ya giza. Ukienda mahali katika kanisa la giza hautakemewa. Unasema ya kwamba hapa si niko kanisani na niko sawa, sikemewi. Praise the Lord. Kama unafanya mambo yasiyofaa uko ndani ya kanisa, ujue ya kwamba uko ndani ya giza bado. Ukija katika nuru na unafanya mambo yasiyofaa, lazima mambo yasiyofaa yataonekana na ni lazima utakemewa. Praise the Lord. Sijui kama kuna mtu anaweza panga ile nyumba yake kama usiku bila taa. Kuna mtu anaweza ikaipanga, ukawa unaweka kila kitu mahali pake pasipokuwa na taa. Praise the Lord. Kuna mtu anaweza, kama unaweza niambie, mimi napanganga nyumba yangu pasipokuwa na taa. Lakini ukiwakisha taa, unaona kile kitu ambacho hakiko mahali pake, unaanza kukirudisha mahali pake. Hivyo ndivyo ilivyo. Ukija ndani ya nuru, tunaona hiki hapana, hakiko mahali pake. Tunakitoa kile ambacho hakifai kuwa, tunaweka kile ambacho kinafaa kuwa mahali pale. Praise the Lord. Kwa hivyo ukija ndani ya nuru, kubali marekebisho na uamini katika yale ambayo unayoambiwa, sio uanze kupingana nao kwa sababu hutaki kuamini. Lazima ufanye uamuzi wa imani, uamini lile jambo lilo njema. Lazima uamini na ukubali na ufuatane nalo.
Lazima usadiki. Praise the Lord.
Amen.
Lakini watu wengi hawataki kukemewa, lakini wanataka kuja ndani ya nuru. Ukienda kanisa usipati ukemewi na unafanya kinyume na neno la Mungu, uko ndani ya giza, toka hapo mbio, bado hujapata nuru. Mahali utaenda kanisa usikie ya kwamba siumbiriwi, hapo uko ndani ya kanisa, uko ndani ya giza. Praise the Lord. Lazima uumbiriwe. Lazima neno likundunge. Lazima neno likupoint. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno ni ukweli. Na wakati ukweli wa Mungu unapoongelelewa, unatoanga uongo ule ambao uko ndani yetu. Praise the Lord. Ukweli unafanyanga uongo upate kuonekana. Si ndio? Ukweli unafanya uongo upate kuonekana. Na kama ndani yako kuna uongo fulani, wakati ukweli utakapozungumzwa unauona ule uongo. Na wakati umeanza kuona ule uongo, si wakati wa kusema ninaumbiliwa, ni wakati wa kuondoa ule uongo, hiyo nafasi ukaiweke ukweli. Kwa sababu Mungu ni ukweli. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Wakati sasa huo uovu utakaoondoka, hayo mabaya yatakapoondoka, wakati utakapofanya uamuzi wa kushika imani ya kweli, utafurahia kukaa ndani ya Mungu, utafurahia kukaa ndani ya nuru, kwa sababu kila tendo ambalo unalolitenda linampendeza Mungu na limefanywa katika Mungu. Praise the Lord. I hope ama ni mimi peke yangu, wakati ninapofanya jambo linalofaa huwanga nasikia kufurahia, na wakati najistukizia napata nimekosea, nasikianga kuhukumika. Praise the Lord. Ukifanya jambo linalofaa tu ujue limempendeza Mungu, unasikianga kufurahia sana, na kila moyo wa kila mmoja unatamaniki kufanya mambo yaliyo mazuri. Ingawa kwa sababu tumeshindwa kufanya uamuzi, tunapata saa zingine tunafanya mambo yasiyofaa. Kwa hivyo nadhani ya kwamba kutoka siku ya leo tutaweza kufanya uamuzi. Tusome katika kitabu cha Warumi. Naelekea kumaliza ingawa sina saa. Warumi 1:18. Romans. Warumi 1:18 nasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Mstari wa mwisho, kwa sababu Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikitiwa giza. Praise the Lord. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu wapingao kweli na uovu. Watu wanapinga ukweli kwa matendo yao ya uovu. Praise the Lord. Watu wanapinga ukweli kwa uovu. Si mnajua pia tunapinganga ukweli kwa uovu? Taniruhusu niongee, si ndio? Wengine wanasemanga Mungu hakai kwa mavazi, Mungu anakaa ndani ya moyo. Praise the Lord. Mungu hakai kwa mavazi, anakaa ndani ya moyo. Huo ni ukweli unapingwa kwa uovu. Praise the Lord. Ni nani mwingine anajua vile ukweli unapingwa kwa uovu? Kama unajua sentence nyingine ya wanadamu yenye anajua kupinga ukweli kwa uovu. Tutachomeka tusipotii. Magereza. Ni gani nyingine watu wanapinga ukweli kwa uovu? Oh, eh. Hakuna aliye mtakatifu. Mungu pekee ndiye mtakatifu. Wewe mnashika. Ni gani nyingine tunapinga? Na Mungu, Biblia inasema kwamba iweni watakatifu kama vile Baba yenu alivyo mtakatifu. Mtakatifu. Kila siku tunafaa tutie bidii kuwa watakatifu, kwa sababu Baba yetu ni mtakatifu na atapokea watakatifu kwake, si wenye dhambi. Biblia inasema kwamba hakuna mwenye dhambi atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Na mwenye anajua ingine yenye tunapinga ukweli kwa uovu. Na wakati tunasema hakuna mtakatifu, unaendelea kufanya uovu kabisa, kwa sababu hakuna mtakatifu. Ukiambiwa siache hiki, huyu naye anajifanya mtakatifu, na hakuna mtakatifu hapa duniani. Praise the Lord. Na kwa ingine ni gani? Nani anajua ingine? Mwambie. Si mnajua? Ingine watu wanafanya kwa uovu. Mungu anasaidia aliyejisaidia. Praise the Lord. Mungu, na hiyo kitu nilitafuta kwa Biblia sijaiona mpaka leo mahali imeandikwa Mungu anasaidia anayejisaidia. Na kwa hivyo wakati anasema Mungu anasaidia anayejisaidia, hawataki kujali ni kwa njia gani mtu anajisaidia. Hata kama ni njia ya uovu, ukimwambia acha hii njia unayofanya. Sasa unataka nilale watu wangu, watoto wangu wakule nini? Hata Mungu anasema anajisaidia, anasaidia mwenye anajisaidia. Mbona unafanya hii kazi ya usherati? Si utafute kazi nyingine ufanye. Sasa kama nimekosa kazi, itabidi nifanye hivi, ni kwa sababu nisipotoka watoto wangu watalala njaa. Na Mungu anasaidia mwenye amejisaidia. Lazima ujisaidie kwanza ndio Mungu akusaidie. Praise the Lord. Lugha nyingi sana, mambo, lugha nyingi sana tunazitumia kupinga ukweli. Lugha nyingi za uovu tunazitumia kupinga ukweli. Na ghadhabu ya Mungu inashuka. Biblia inasema kwamba ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao. Kwa maana Mungu amewadhihirishia. Hakuna mtu